Anayekuja kutatua hizo taratibu za mila na desturi.
Na unakumbuka ilikuwa taslim shilingi shingapi kwa kipindi hicho mlivyotatua hilo jambo? Na bila shaka mlikuwa mjaokoka.
Ni kweli kwa kipindi hicho tulikuwa bado hatujaokoka, na maana hata kwamba uthamani wa vitu kwa kipindi hicho, gharama kubwa ilikuwa ni ya kulipa mtu mmoja aliyokufa, ambapo tulilipa milioni 3 kwa ajili ya kukomboa hilo tatizo. Lakini kwamba vitu vingine, kwa sababu ilikuwa kama ni mbuzi, kuku zilikuwa tu zinashikwa za nyumbani za familia, hapakuwa na gharama zaidi. Gharama kubwa zaidi ilikuwa ni kwa ajili tu ya kulipa wale watu ambao tayari walishatangulia mbele zake,
Milioni 3 mkatoa kwa ajili ya wafu waliokufa.
kwa ajili ya wafu waliokufa.
Jamani, haya ni mateso makubwa sana. Lakini baada hapo hazijahesabiwa mbuzi, kuku zilizoteketezwa siku hizo.
Hapo hazijahesabika, wala vyombo ambavyo vilitumika kwa siku hiyo havikuhesabika.
Yote hayo ni mateso ya kuhakikisha mnakuwa salama. Na watu waliokuwa hawajatimiza kufanya hayo, kilikuwa kinatokea kitu gani?
Na maana bado watu ambao hadi sasa bado hawajatekeleza hizo tamaduni, na maana bado wao wanaishi katika miungu na tamaduni hizo. Ina maana kuna vitu ambavyo wao wenyewe vinawafanya waishi kwa wakati mgumu. Ina maana bado kuna vifo ambavyo vinatokea kupitia mila na tamaduni ambazo wameshindwa kuzitekeleza.
Ni umezungumzia kitu kinaitwa tego. Yaani tego watu haujawaelekeza vizuri tego ni kitu gani? Unasema hawa watu kwa sababu ya kutotimiza taratibu na sheria za mila na desturi wanakufa kwa tego. Tego ni kitu gani?
Ina maana wakati huo wa kipindi unapokuja kuingia katika taratibu za moto, ina maana kuna maelekezo ambayo familia inapewa kwamba wataishi katika namna gani. Lakini katika kusanyiko la watu katika familia kuna wale wengine ambao tayari wanakuwa tayari labda wana uchawi wao binafsi upo nje tofauti na yale maagano ya mganga. Kwa hiyo inaweza ikatokea kwamba katika familia ya watu 10, mmoja akitokea kwa namna ya kichawi akiwa familia ya mtu mwingine, yule mwenye kutokawa na yule mtoto atarudi kule kwa mganga na kutoa taarifa kwamba ndugu yangu ameingia kwa imani za kichawi na ameua mwanangu. Na mganga atauliza kwamba ni jinsi gani unataka sasa tumalize tatizo hili. Naweza kwamba yeye akasema kwamba na mimi nataka kwamba yeye aondolewe. Sasa pale anapokuwa anatengeneza kile kitu, ina maana kwamba amefanya kisasi, badala yake inakuwa limetengeneza sasa ni tego. Kwa hiyo kwamba kuna vitu ambavyo ataambiwa na baadaye yule mtu atafariki kweli. Sasa wakati vile vifo vinaendelea, wao kama familia wanakuwa bado hawajajua kwamba tayari wameshaingia katika mfumo wa matego, na ndivyo ambavyo vimezidi kuwatesa watu, vimezidi kuwaumiza watu na kuwafanya watu waishi katika wakati mgumu sana.
Na tunavyozungumzia tego, tego ni watu wanakufa kwa namba. Yaani anakufa huyu, anakuja anakufa huyu, anakufa huyu, yani mjomba, shangazi, mamdogo, mamkubwa, watoto, hivyo wanaenda wanakufa kwa mwezi wanaweza kafata watatu, wanne, ni wanaanguka tu kama kuku mwenye kideri. Ndio kitu kama hicho.
Ndiyo.
Okay, tunashukuru sana mtumishi wa Mungu unayenifuatilia katika akaunti ya Pastor Nyundo, lakini ona shuhuda hizi za Kindendeule jinsi ambazo zinawatesa watu. Naamini hata wewe upo katika mila na desturi hizo ambazo hazina msaada. Mkimbilie Yesu kuwa ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako na utakuwa salama sana, maana yeye ni njia, ni uzima, ni afya. Lakini tunataka atupe hitimisho mpaka sasa. Mtumishi wa Mungu, imetokea kitu gani na sasa ameokoka au bado anatumikia miungu? Tunataka tupate majibu kutoka kwake. Ameziona faida gani kwa Yesu? Na hapo tutakuwa tunahitimisha. Karibu mtumishi wa Bwana.
Asante. Kwa kweli mimi ni mtu ambaye nimempokea Yesu, nampenda Yesu na nimepata faida nyingi kutokana na kumtumikia Yesu. Kwa kuwa kipindi zinafanyika taratibu miungu ya Kindendeule, kabla ya kumjua Yesu nilikuwa sijui kwamba niko kwenye magano gani. Lakini baada ya kumpokea Yesu nimepata faida kubwa sana na nimejijua ya kwamba saizi niko namtumikia Mungu wa kweli, Mungu ambaye asiyekuwa na upendeleo, na ni Mungu ambaye ukimwomba anakupa. Vile vitu vyote ambavyo nilikuwa navitumika zamani vimeisha na ninaishi huru, na kila ninachokitaka na kihitaji na napewa toka kwa Mungu. Kwa hiyo ni kila sababu ya kusema asante, kwa sababu Mungu wa neema na amenipa neema ya kumjua Yesu na ninampenda Yesu, nazidi kumtumikia.
Unakumbuka kipindi ambacho siku ya kwanza unaokoka, kitu gani unaweza kutushuhudia? Umefika kanisani ndio siku yako ya kwanza na unaombewa, unakumbuka kitokea kitu gani?
Asante. Mimi nimempokea Yesu mwaka 2000 2012. Siku ya kwanza kwenda madhabahuni kwa Bwana, na maana wakati huo sijui lolote. Wakati naongozwa sala ya toba, nilijikuta tu na hali ya kuwa utofauti. Ina maana wakati huo mtumishi wa Mungu aliposema kwamba inatakiwa nipige goti kwa ajili ya kuongozwa sala ya toba, lakini nilijishangaa kwamba nilikuwa nimefurikwa na nguvu ya kipepo ambayo nilikwenda kumkamata mtumishi wa Mungu. Tukawa tumezungushana na mtumishi wa Mungu kama dakika 5 hivi. Kwa hiyo nilijiona kwamba ni mtu wa tofauti, lakini baadaye nilikuja kujua kwamba nimekuwa kwamba ile nguvu ilikuwa ni ya kipepo tu. Na wakati nikiendelea kwa mezani mwa Bwana, nikiendelea kujifunza neno la Mungu, ninamshukuru Mungu kwa kupitia mtumishi wa Mungu alinipa mwongozo, na ambavyo alisema kwamba yawezekana palikuwa na maagano ambayo yalitendeka kipindi cha utoto kati ya mimi na miungu. Kwa hiyo ilinilazimu kwamba nipe mwongozo wa kwenda kufunga na kuomba na kuomba rehema mbele za Mungu ili nikapate kufunguliwa. Kwa kweli namshukuru Mungu kwa sababu niliondoka mimi kama mimi na nilikwenda kufunga mimi kama mimi, na mkono wa Bwana ulishuka wenye nguvu, wenye mamlaka, ukanifungua kila namna ya vifungo ambavyo nilifungwa, vile ambavyo sikuvijua. Niko huru, nampenda Yesu, na karibu sana wale wote mnaonisikia kwa ajili ya kumpenda Yesu na kumwamini Yesu ni Mwokozi wa maisha ya kila mwanadamu.
Oh, wakaribishe watu, nikupe dakika moja mbili, wakaribishe watu wanakufuatilia ulimwenguni, duniani, toka mashariki, magharibi, kaskazini, ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania, wanakufuatilia. Wakaribishe kwa Yesu kwa sababu ya raha unaoipata.
Asante. Kwa kweli nawakaribisha wanadamu wote duniani, ulimwenguni mzima, nasema karibu kwa Yesu. Yesu ni mwenye amani, Yesu mwenye uzima. Na zaidi sana naomba watu wote tukapate kujua Yesu wa kweli. Yesu wa kweli ni kule kuamini kwako na kumpokea Yesu. Ina maana Yesu anatenda kazi na wewe mwenyewe kadri jinsi ulivyojiachilia mbele za Mungu. Si kana kwamba kwa kuamini kwamba Yesu anapatikana kwa kupewa maji, kwa kupewa mafuta. Yesu ni imani yako mwenyewe kadri unavyokuwa umempokea, na Yesu anafanya kazi na wewe kadri ya matendo yako, kadri ya usafi wako na kadri ya kuamini kwako, ndivyo Yesu atatenda kazi na wewe.
Ubarikiwe sana mtumishi wa Mungu. Kiufupi ni kwamba anahitimisha kwamba mafuta sio kitu, maji ya upako sio kitu, kila kitu sio kitu. Hivyo vitu vya upako tunadanganywa. Yaani mnauziwa mbuzi kwenye gunia. Hakuna maombi ya kuuziwa. Biblia inasema nimewapa bure, toeni bure. Ubarikiwe na Bwana. God bless you.
Amina.
Amen.
Amina.
Kama mnaendelea kutufuatilia, namba za simu 0756568003. Amen.